Tumeamua kutengeneza maabara katika kanda zetu, na kwa kuanzia tutaanza kutengeneza maabara hapa Dodoma kama makao makuu, na ujenzi huo tayari unaendelea kule Ndejegwa sasa hivi, na tukimaliza hapa tutaenda kutengeneza mji mwingine wa kimkakati ni Mwanza. Tunaenda taratibu. Kwa hiyo Dar es Salaam tunakuja Dodoma, Mwanza, tukitoka Mwanza tunaenda kutengeneza maabara Mbeya, tukitoka Mbeya tunaenda kutengeneza maabara Arusha. Hiyo ni makao makuu ya kanda. Tukitoka Arusha aidha sasa tutaenda Kigoma ama Mtwara kulingana na wakati huo mambo yakoje ya kibiashara. Kuna bidhaa ambayo fulani au kampuni fulani inatengeneza bidhaa ambayo imepitia, ina viwango, ina kila kitu. Lakini kuna mwingine ambaye bidhaa kama hiyo haina viwango. Hapo hakuna uwiano, hakuna usawa katika biashara. Kwa hiyo ili kuweka usawa katika biashara, lakini pia kuhakikisha mwananchi anatumia bidhaa ambayo iko bora na ana imani nayo, tutatumia shilingi bilioni 1 na milioni 600 kuhakikisha kwamba tuna viwango vyote vya kitaifa vinavyohitajika kwa bidhaa zote zilizoko nchini.
Nataka ndugu zangu waandishi wa habari mtambue kwamba nchi yetu inavyo vyombo vingine ambavyo vinashirikiana na TBS katika udhibiti. Kwa hivyo usije ukaona hakuna afisa wa TBS kwenye mpaka ukadhani basi hapo ni pa kujipitia tu kienyeji. Polisi watakukamata na hatua zitachukuliwa. TBS watakuja, watakukuta, na kwa mujibu wa sheria hatua zitachukuliwa.